Okay, basi tunaendelea pale pale ambako tulikuwa tumeishia. Ozlem aliweza kubandika ile picha kisha alianza kuandaa chai. Huku upande wa pili familia inacheza basketball. Simba wangu umepata hiyo, umeona eh?
Gel.
Hebu chukua, jaribu hiyo. Kila mtu anaonyesha ujuzi wake wa kucheza basketball.
Bence bir basket olur.
Basi anajaribu kurusha lakini wapi? Anarusha pilot Imo.
Vay amcana bak sen ne mi bize
Anasema umeona mjomba wako eh? Kumbe ana kipaji cha kucheza basketball alafu haituficha bwana.
futbol.
Hata mpira wa miguu pia unaweza.
Gün değil.
Basi sawa, hiyo tutacheza siku nyingine.
Yeter.
Canlı olacağım ama.
Mimi nitakuwa na mjomba. Akamwambia, ina maana umeshanisaliti tayari.
Beni sattın yani.
Kwa sababu umepata mjomba wako na nisaliti mimi eh?
Tek.
Basi sawa, tutacheza hivi, nyie wawili mimi peke yangu. Lakini siku nyingine.
Benim gel.
Njoo hapa, mpwa wangu. Anachukua anajaribu kumrudisha ule mpira aweze kufunga naye.
Hop!
Anarusha mpira unaingia Imo. Safi sana simba wangu. Anasema hapana, mmecheat.
Gel.
Tumechiti nini?
Bariz basket oldu.
Aldijan ndo ambaye amerusha mpira, sio mimi, si ndio Aldijan?
İşte.
Wewe ndio ambaye umerusha mpira.
Basket.
Au sasa anasema tumechiti, tumechiti nini?
Mızıkçılık yapıyor değil mi?
Baba.
Aldijan ndo ambaye amefunga. Hapana baba, mimi ndo ambaye nimefunga. Basi ilikuwa ni utani utani fulani hivi.
Bu sefer.
Familia inatakiwa muishi hivi, sio muda wote mmenuna tu. Akirudi baba watu wote ndani. Mmekosa. Basi wanajaribu kumfariji Aldijan. Kila mtu anajaribu kuonyesha ujuzi wake.
Babam evden kaçtı.
Ambia Sinani, inatakiwa tusolve hii issue kama baba hajajua chochote kile.
Halletmemiz lazım. Çabuk gel.
Inatakiwa uje haraka.
Sinan, babam evden kaçtığımı anlamadan halletmemiz lazım.
Anaambia Sinani anatakiwa tufanye haraka kabla baba hajaweza kugundua.
Gel.
Njoo haraka sana. Huyu ni Zeynep. Lakini kwa mbali tunamuona Nedim Chizi the Lunatic akiwa amekaa pembeni ya Zeynep. Nakumbuka anammendea kwa sababu ndio target yake kama Mr. Kutbey atashindwa kutekeleza kile kitu ambacho amemuomba. Nyumbani kwa Mr. Kutbey muda unazidi kwenda ambao amepewa na Nedim wa kumpa taarifa zote.
Size verdiği süre
Amesema muda unazidi kwenda, tunafanyeje?
ona istediğiniz
Kwa hiyo tutampa kitu ambacho anahitaji.
verdiniz mi?
Bilmiyorum Can.
Anaambia hata sijui Jan.
Bilmiyorum.
Sijui nini cha kufanya mpaka muda huu. Mara simu yake ilikuwa inaita. Ilibidi apokee ni nani? Alafu namba ilikuwa ni ngeni. Anajiuliza nani huyu? Kimse. Video call ilikuwa.
Manyak.
Alimuita maniac. Amesema unashangaa nimekupigia video call eh?
Merak ediyorsun.
Si ndio? Nimejaribu kukupigia kuonyesha maeneo mazuri ambayo nimetembelea. Yaani dunia ina maeneo mazuri, hebu angalia kwanza. Alafu kwa mbali namuonyesha Zeynep.
Zeynep.
Akamwambia Zeynep, binti yangu. Akamwambia ndio hivyo.
İstanbul'u çok özledim.
Nilimisi sana Istanbul na leo hii niko hapa.
Sakın dokunma. Henüz bunu... İstanbul'u çok özledim.
Anamwambia nilimisi sana Istanbul. Anamwambia ole wako ujaribu kumgusa.
Henüz bunu yok.
Don't dare.
Ama buluşma
Akaambia hiyo sio sababu ambayo kupigia simu.
saat.
Usije mikono mitupu. Kumbuka saa inaenda. Tik tak tik tak. Muda unazidi kwenda. Kwa hiyo kazi kwako. Mwamba amevurugwa. Anaamua kumpigia simu binti yake. Amwambie labda atoke ile eneo. Wakati simu inaita, jamaa anaondoka. Anaona baba ndo ambaye anapiga simu. Pokea simu, pokea simu, pokea simu wewe. Lakini Zeynep anakata simu. Mzee anavurugwa.
Zeynep.
Anaambia Zeynep ameondoka, umeshindaje kujua hilo lakini?
Şimdi ne
Yuko karibu na Nedim saizi. Unajua nini ambacho kitatokea?
Öyle mi koruyacaksınız Allah?
Nikwambia umlinde binti yangu mshenzi wewe. Kazi ipo. Basi Sevda anakuja habari, anakutana na mke mwenza.
Merhaba.
Hoş geldin Sevda abla.
Karibu dada Sevda.
Merhaba.
Habari.
Ben şunları mutfağa bırakayım.
Basi ngoja niweke jikoni hivi. Anaenda kakutana na picha la maajabu.
Diyecektim.
Nilikwambia dada Sevda ataleta chakula, simuona?
Basi ameweka chakula alafu anajilaumu.
Neden sanki kendi değil
Anasema kama vile hajazungumza maneno ya jana. Eti habari. Basi ili afungue friji anakutana na picha la kutisha, picha la maajabu. Wapenda nao wawili wamekaa pozi fulani vimatata sana. Hii inachoma bwana. Alafu hii sio ya zamani, yani ni mpya mpya. Bado inanukia kamera kamera. Anatoka akiwa tayari ameshakasirika. Alafu Özlem kwa dharau, yani dharau kweli kweli.
Şimdi bil artık.
Anasema kuna mtu anatakiwa nikutane naye Yudavadi. Ngoja mimi niende.
Hazır babasıylayken.
Adija niko na babake, kwa hiyo nataka nikutane na rafiki yangu. Alipiga simu.
Alo.
Niambie Nedim.
İşin yoksa görüşelim.
Tukutane basi. Sina kazi yote ambayo ninafanya.
Tamam.
Sawa. Waterfront tutakutana. Tuonane hapo. Basi Ali akati anarudi, ambia umeona mjomba wako anacheza basket vizuri sana eh?
Ha basket.
Ambia ndiyo baba, nimemuona. Lakini anakutana mama yake Sevda njiani.
Hayriye Hanım.
Miss Heria.
Konuşabilir miyiz?
Ambia tunaweza kuzungumza kidogo.
Oğlum hadi sen eve doğru git.
Hebu chukua hii.
Arkada. Kal yürü.
Nakuja.
Sen bizim aile
Hivi una haki gani ya kuingilia katika maisha yetu Mwalimu Ali?
Anlayamadım.
Sijakuelewa.
Sevda'ya alma
Umwambia Sevda asichukue zile hela za Yugal. Una maana gani kusema hivyo?
olup olmadığını sordun mu?
Hivi umeshakuuliza sisi tunakula vipi, tunaishi vipi?
Bir kapıya dayandı.
Kodi ya nyumba tunalipaje?
Ama nereden olsun tabii.
Tunadaiwa kodi kila wakati mwenye kuja kutugongea hapa.
Siz
Akamwambia sikiliza, wewe ndio ambaye unatakiwa unisikilize Mwalimu Ali.
aklına girmeyi bırak.
Achana binti yangu.
Alıp almamasına da karışma.
Inatakiwa achukue zile hela, huwezi kumzuia. Sisi tuna shida na tunahitaji hizo. Nikotaka nikwambie hilo tu. Kamfikishia ujumbe kisha mwenyewe akasepa. Ndugu yako anaenda kwa Duygu. Anashangaa yeye anaenda kwa Duygu na Ahmet pia anaenda kwa Duygu huko huko. Yaani jamaa bado hajakoma, bado. Haya ndo mambo hawala hana talaka haya. Amesema kwa hiyo bado Naona bado tunaendelea.
Hala.
Aliamua mfate. Ngoja akamwonyeshe show. Maana siku ile anaona alimkunja kunja tu. Basi jamaa anatoka anakuta ameshikwa. Unaenda wapi? Ado, basi hapa habari yangu imeisha ise. Hii mwamba hii njemba hii ndio ya kule klabu hii. Sevda amenuna kweli kweli.
Geldik.
Tumerudi jamani.
Hoş geldiniz.
Karibuni. Ali anamwangalia Sevda anagundua kwamba hayuko sawa. Akamwambia Sevda, uko sawa kweli?
İyi misin sen?
Annem nerede?
Mamangu yuko wapi jamani?
Annem bir arkadaş.
Ameenda kukutana na rafiki yake anaitwa Nedim.
Nedim mi?
Nedim.
Özlem Nedim'le buluşmaya mı?
Sasa ameenda kukutana na Nedim.
Hocam telefonda konuş.
Akamwambia ndio, amempigia simu kwamba wanaenda kukutana.
Nerede buluşacakmış söyledi mi?
Wanaenda kukutana wapi? Ameongelea wapi?
Niye bu kadar merak ettin?
Hivi kwa tunajali sana kuhusu hiyo?
Bir saniye Sevda.
Hebu subiri kwanza Sevda.
Nerede buluşacaklarmış?
Wanaenda kukutana wapi? Niambie.
Sahilde dedi hocam.
Amesema wanaenda kukutana ufukweni, sijui wapi huko. Mwamba anashangaa inakuwaje kati nilimzuia. Na kweli Özlem yuko na Nedim huku bwana, wanakula upepo.
Ali ile ayrılmanıza rağmen bilmeniz ne kadar güzel.
Kwa hiyo talaka ile imewafanyia mbaki marafiki, si ndio?
Var tabii değil mi?
Lakini mna mtoto. Ali anakuja baada ya kusikia wapo huku, anawafata huko huko waliko.
Sahi niye ayrıldınız Ali ile?
Ila kwa nini mliweza kupeana talaka?
Yoksa evlilik gerçekten
Au ndo ile kusema kwamba ndoa huwa inaua upendo? Akaambia hapana. Ya kwetu sisi sio kwa sababu hatupendani, ila kifo cha mtoto ndicho ambacho kilisababisha.
Evliliğimizin değil.
Akaambia basi pole sana Özlem.
Pardon, ben bu konuyu
Samani na kuhuzunisha kwa kukumbusha mambo ya nyuma.
Çok zor biliyorum.
Najua ilikuwa ni ngumu sana. Alafu anashikwa hivyo. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 260A. Tukutane katika 260B ya Love and Secret. Hii sauti ya The Viper, Mapi DJ wa Magic Voice, baba la baba hapa.